Okay, live on live kutokea hapa City Mall, Dar es Salaam nchini Tanzania, tukiwa kwenye ufunguzi rasmi wa mashindano ya Best Christian Couples, couple bora za Kikristo, na pembeni yangu niko na mchungaji ambaye yeye ni moja au ni part of the team ya waanzilishi wa shindano hili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Kwa ambao hawakufahamu, unafahamika kama mchungaji nani na kutokea wapi?
Mimi nafahamika kama Mchungaji Oscar Kindole, ninachunga kanisa la FPCT Kurasini.
Bariki sana. Hii Best Christian Couples ni nini?
Best Christian Couples ni harakati za kuweka hamasa katika ndoa za Wakristo, kwa maana ni harakati zinazoamsha amsha kwa Kiswahili cha vijana mahusiano ya wanandoa ya Kikristo. Ni ukinapoona pale Best Christian Couples mbele yake kuna neno awards. Maanake sisi tumejikita zaidi kutoa tuzo kwa ndoa ambazo zinafanya vizuri. Hilo ndio lengo letu kuu zaidi, ingawa ndani yake tunakuwa tuna shughuli zingine zinazohusu ndoa, kwa maana ya kujenga hamasa, kwa maana ya kutengeneza changamoto mbalimbali za maisha ya ndoa, kwa maana ya kuwapa wanandoa retreat, kwa maana kutoka mitoko ya wanandoa, kuwapa wanandoa good time. Sisi tumejikita katika kuhamasisha ndoa za Kikristo ili zifurahie hizo ndoa, zijisikie vizuri.
Mchakato mzima wa kuzipata, kuzitafuta, kuzipata hizi couples ambazo ni bora kwa mwaka huu, mchakato upoje?
Mchakato wetu miaka yote tunahusisha jamii. Tunahusisha jamii kwa maana tunatangaza, na mara nyingi tunatangaza vyombo vya habari, redioni na kwenye televisheni kwamba jamani, sisi tupo kwa ajili ya kutafuta ndoa za mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kama unajua ndoa inayofanya vizuri tutumie. Kwa hiyo tunaanza hatua ya kwanza, tunapata mapendekezo, watu wanatutumia mapendekezo. Tunapopata mapendekezo, sisi kazi yetu sasa ni kuhakiki, je, haya mapendekezo ni sawa? Kwa hiyo tunachukua yale mapendekezo tunapitia, tunawapigia simu wahusika, mlifunga ndoa siku gani? Mlifunga wapi ndoa yao? Hebu tupigieni picha cheti chenu cha ndoa mtutumie, kuhakiki. Kwa hiyo tuna wote unaona tunawatangaza ni ndoa zilizofungwa kanisani na ni ndoa ambazo zinatambulika hata RITA zinajulikana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio tunawapeleka katika kupigiwa kura na watu. Je, watu wanakubali kwamba wao ni ndoa za bora? Kwa hiyo watu wanapigiwa kura. Mwaka jana kuna ndoa zilipata kura mpaka 7,000 mtu mmoja, ndoa moja inapigiwa kura. Kwa hiyo inaonyesha watu wanatuonyesha sisi kweli hii ndoa tunaikubali, ni ndoa mfano wa kuigwa. Na baada ya hapo tunawaleta kwa majaji ambao wanawauliza maswali kadhaa kwa lengo la kujua ubora wao uko katika maeneo gani zaidi.
Pasta, kabla sijasahau, nilikuwa naomba unisaidie kitu kwa wenzetu wa Afrika ya Magharibi, West Africa, nikizungumzia nchi za West Africa, Nigeria, Ghana, mara nyingi tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii wanafanya kitu kinachoitwa traditional weddings, ndoa za kiasili. Je, kwetu sisi vijana tunaokua, kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine unakuta baba amechumbiwa, ameshatolewa mahari, anaambiwa na boyfriend wake kwamba twende tu tukakae, tutafunga sijui ndoa Mungu akipenda, au tutabariki sijui tukipata watoto tutafunga ndoa huko sijui mbeleni. Hii haswa kwenye mahusiano ya watu wawili ambao wanaenda kuishi pamoja, ina impact yoyote kuishi kabla ya white wedding, ile ndoa ya kanisani?
Ya ina kuanza kuishi wawili bila kukamilisha taratibu, maana hapo nachoongelea ni taratibu zilizowekwa eza za mila ama za kikanisa. Kuanza kuishi wawili bila kuzifata hizo taratibu ni makosa. Ni makosa kwa sababu gani? Ni makosa kwa sababu ndoa si jambo la watu wenyewe. Ndoa ni jambo ambalo Mungu aliliweka. Kwa hiyo Mungu alipoweka ndoa aliiwekea na taratibu zake, kwamba utasoma kwenye Biblia mchakato unaanzia wapi kwenda wapi. Uliongelea swala za West Africa wanafanya zile tradition marriage. Tradition marriage kama haiingizi mambo yoyote ya kishetani, mambo yoyote ya maovu, haina ubaya wowote. Anaweza akakaribishwa mchungaji akafika pale akawaongoza viapo vyao vya ndoa na akawaombea, na bado ikawa ndoa tu, haina shida yoyote,
Kwa hiyo hiyo imeenda.
inakuwa imekamilika. Kwa sababu kinachotakiwa kwenye ndoa ni familia mbili wakubaliane kwamba tunakubali kwamba hawa vijana wetu waoane.
Anatafutwa kuhani mwakilishi wa Mungu, kwa sababu ndoa chimbuko lake ni Mungu. Kwa hiyo anakuja mwakilishi wa Mungu, anasimama kwa niaba ya Mungu, anawatangazia kwamba wawili hawa tunawatangaza rasmi ni mke na mume. Mkianza kuishi wenyewe wawili bila kufuata taratibu, mtaachana wenyewe wawili bila mtu wowote kuwasaidia. Ndio inaweza kuwa athari yake. Ndio inaweza kuwa athari yake. Lakini itapoanza kuachana, sema hapana, tutawahusisha wazazi, maana wazazi walikaa pamoja. Mchakato wazazi wanakutana tena, hapana, haiwezekani. Inasaidia kuimarisha ndoa. Ndoa inayoanza na wawili itaisha na wawili bila mtu yeyote kuingilia.
Yeah, ni kweli. Ni mambo gani ya muhimu ambayo vijana wanapaswa kuzingatia, wa kike na wa kiume, kabla ya kufikia hatua ya kuingia kwenye ndoa?
Kuna mambo mengi ya kuzingatia, lakini ya muhimu sana, kijana wa Kikristo ni lazima ayatunze maadili ya Kikristo. Maana yake awe mtu wa Mungu, amche Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote, wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo usiwe mzinzi wala usiwe mwasherati kabla ya ndoa, jitunze. Ili ukutane na mume wako, ukutane na mke wako mara baada ya kuwa mmefunga ndoa. Hilo likizingatiwa ni msingi mmoja mzuri sana, kwa sababu nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye ndoa nyingi kuna magomvi ambayo ukiyafuatilia ni kukosa kuaminiana. Si amwamini mtu kunatokea wapi? Kwa sababu kabla mjawa wanandoa mlifanya vitu ambavyo si vya uaminifu. Kwa hiyo mnakuwa mmepanda mbegu ya kutokuaminiana. Matokeo yake hata kwenye ndoa mnakuwa hamwezi kuaminiana. Kwa hiyo tujihadhari na kutokuwa waaminifu kabla ya ndoa, lakini pia tutafute watu wa imani tunayofanana. Usichukue mtu wa imani nyingine, hiyo inachangia sana kuleta vurugu katika ndoa. Kwa hiyo uende na mtu ambaye ni wa imani yako, maana wawili hawawezi kwenda pamoja kama hawajapatana. Kwa hiyo ni muhimu kupatana katika jambo la imani, na mnaamua kama mna imani tofauti, kubalianeni imani yetu itakuwa ni ipi. Mnachukua mojawapo, aidha ya mke ama ya mume, mtavyoamua nyinyi. Hii ndio imani yetu, mtafuata hiyo. Lakini kila mtu na imani yake, nyumba moja. Hivyo hamwezi kujenga nyumba, mtabomoka tu.
Umri gani sahihi wa kuoa au kuolewa?
Umri sahihi wa kuoa na kuolewa ni umri wa maturity, mtu anapokuwa na ukomavu. Na miaka ya ukomavu tunatofautiana. Kuna wengine wanawahi kupata ukomavu, kuna wengine wanachelewa kupata ukomavu wa makuzi. Hata ukiangalia balehe, kuna wanao balehe mapema na kuna wanaochelewa. Kwa hiyo umri mzuri wa kuoa ni umri ambapo mtu anaweza kuwa ni mkomavu tayari, anaweza kujimudu maisha yake, anaweza kufanya shughuli zake. Umri huo ni umri wa kuoa. Unaweza ukawa una miaka mingi lakini bado uko kwa baba na mama, wewe hufai kuoa na kuolewa. Swala si umri tu, swala ni umature, kwa sababu unaweza ukawa na miaka mingi bado unategemea baba na mama, huwezi kuoa. Kuoa ni swala la maturity.
Asante sana Pastor.